Hapo unasikia kama mkubwa. Yaani hapa tungepata kama ingekuja vyombo hivi vya vyenye nguvu kama hivi vilivyokuja hapa, unaona? Isaidie kama linyanyuke fulani hivi. Unaona? Kama kwenye kulibomoa kama hivi hatuwezi tukalibomoa tukamaliza sasa hivi. Unafikiri itamalizika saa ngapi hapa?
Na kama kuna mtu na maisha yanaanguka. Hata kusimama juu huwezi kusimama.
Wewe simama pale.
Yaani pale kubomoa hapa chini.
Unaona brother? Tungepata hata vyombo vingine vyenye usaidizi wa kusema labda libaki kwa upande ule na kule tuweze kusimamisha hivi ili tuweze kutafuta watu wengine ambao hawajapatikana brother.
Unahisi kuna bado kuna watu wanaweza kwenda ndani?
Mimi sihisi, lakini ni mpaka serikali yenyewe ilivyosema kwamba limalizike jengo kung'olewa, ili mradi wahakikishe wenyewe kama bado kuna mtu au watu hawapo.
Sawa sawa.
Hapa nataka tupige tutoe afu mabisa.
Unasema?
Kwa sababu unaona wanatoka.
Mwamba unasema?
Mwamba.
Unasema?
Hapa nachotakiwa hapa tuletwe ile nini ya kuchonga ile. Pasue pasue itoke haraka kwa sababu naona hapa dalili hapa kama kuna kamoto hivi.
Sasa kama wananchi, si kama sisi kwa kubomoa kama hivi hatuwezi kumaliza.
Hizi wanatoka toka unaona? Kwa kubomoa tutachelewa kufika hapa, naweza kuchukua hata siku
Muda kama huu hatuwezi kumaliza.
Au wangeita ile winchi, wangeita winchi ingekaa kwa juu kule. Wangefunga nyororo kule nyororo huku. Alafu wangeingiza kwenye loki, ingetusaidia kuvuta.
Ni siku ya pili tangu tukio la simanzi na taharuki liwakumbe wakazi wa Goba wilayani Ubungo jijini Dar es Salaam. Hii ni kufuatia jengo la ghorofa moja lililokuwa bado likijengwa kuporomoka na kugharimu maisha ya watu wanne, wawili kati yao wakiwa wanawake, akiwemo mama mjamzito na mafundi wawili. Dalili za kubomoka kwa jengo hilo zilionekana siku nyingi na kuripotiwa katika uongozi wa serikali za mitaa unaodaiwa kufanya mzaha ambao badala ya kutumbua usaha umegharimu maisha ya watu hawa, majeruhi na hasara lukuki.
Tukirudi wengine tunarudi usiku, tunaondoka asubuhi, bado kalala. Kwa hiyo mimi nilikuwa nazikuta tu taarifa, bibi alienda serikali za mitaa kuhusu jengo. Unaona? Mpaka jana asubuhi tunaongea naye, yuko na mafundi pale, anawaambia jamani, mtatuua hapa, hili sio jengo. Mimi nishaenda kushtaki huko, lakini naona sioni usaidizi. Na kwa taarifa nilizopata tena ni kama walikuwa wameshapiga X. Tangu juzi ilikuwa ina ufa, mvua ilivyonyesha ilianza na ufa mdogo, jana ilikuwa na ufa ile asubuhi, kwa unapata hapa hivi. Kwa kila muda unapozidi kwenda ule ufa unatanuka.
Mimi nilikuwa naishi kwenye hii nyumba upande wa chumba kile kule ambacho kimebomolewa na hilo sebule hapo. Majanga yametukuta kama hivi tulivyo. Mimi sikuwepo, ilikuwa familia yangu, mke na mtoto na ndugu wengine walikuwepo, lakini akati ghorofa linaanguka wao ndo walikuwepo hapa, lakini bahati nzuri walikuwa mle ndani. Sasa kabla lijaanguka wakawa wametoka mle ndani, yeye mke wangu na mtoto wangu mtoto wangu ana miezi 10 na shemeji yangu na mtoto wake, yeye mtoto wake ana miezi 8. Sasa hivi wanatoka tu mle ndani chumbani kwangu, ndio ile ghorofa inashuka. Bahati mbaya nzuri, mle ndani pia kwenye kochi alikuwa amekaa mtoto wa ndugu yangu, mtoto mdogo wa miaka 7. Sasa yule mtoto akati anaanguka yale yote bado amekaa kwenye kochi. Wamekuja kuanguka, alipokaribia ile kochi akastop yale madude. Yule mtoto akapambana kutoka, mlango umefungwa, lakini akafanikiwa kutoka peke yake. Kwa upande wa familia, wa upande wangu mimi sijapoteza mtu yeyote, ila nimepoteza vitu, nimepoteza mali, hata pa kuipeleka hii familia sina sasa hivi.
Jitihada za uokoaji zimeonekana zikiendelea kwa siku ya pili kwa kutumia vifaa duni, kubwa zaidi ikiwa ni kuvunja sehemu hii iliyodondoka na kubaini kama kuna uwezekano wa mtu kunasa, zoezi ambalo linafanywa na wananchi kwa kushirikiana na jeshi la zimamoto na uokozi pamoja na wadau wengine.
Taarifa bado haijabadilika, ni sawa na ile iliyotolewa na viongozi toka jana, kwa maana kwamba mpaka sasa ni watu 4 ambao wamefariki kutokana na ajali hii ya tukio la kuporomoka kwa jengo, lakini watu 17 walikuwa wamejeruhiwa.
Yes, lakini kwa maana ya majina na labda umri wao nadhani tutatoa taarifa kwenye ile taarifa pamoja, tutatoa taarifa pamoja. Yes, lakini ni kuthibitisha tu kwamba mpaka sasa hivi zoezi ambalo linaendelea sasa hivi ni la kuendelea kuondoa hali ya uhatarishi ambayo iko kwenye ile jengo.
Shirika kiasi kikubwa. Sasa tunafahamu kwamba inapotokea janga mara zote huwa au mara nyingi duniani kote huwa vifaa vile tunaviita PPE, kwa maana preventive and protective equipment, vinakuwa si vya kutosha. Sasa watu wanaweza kupata zile minor cuts. Kwa sisi Red Cross tuko hapa kwa ajili ya kuwapatia huduma ya kwanza, na tunaendelea toka jana tulipopata taarifa hii, kwa sababu tunakuwa tuna mfumo wetu wa kuset zile indicators, kwa maana ya Red Cross kwa wilaya yetu ya Ubungo, mlezi wetu ni mkuu wa wilaya, na pia tuna matawi yetu ambayo yapo huku, matawi mbalimbali, pia tawi la Goba pia tunalo. Kwa hiyo tunafika hapa kuhakikisha kwamba sasa wale watu wanakumbwa na changamoto mbalimbali. Tunafahamu inapotokea jambo kama hili taharuki inakuwa kubwa, msongamano unaweza kuwa mkubwa. Kwa hiyo tunazidi kuwaelimisha watu juu ya mambo mbalimbali.
Majira ya saa 9 ndipo iliwasili mashine hii kwa ajili ya kuvunja ukuta uliodondoka ili kurahisisha zoezi lililotumia nyundo na sululu kwa zaidi ya masaa 10 kuvunja eneo hili ili kubaini endapo kama kuna mtu alisalia akiwa hai ama si hai ndani ya jengo hili baada ya kuporomoka hapo jana majira ya saa 9 jioni. Leonard Mapuli, Watetezi TV, Dar es Salaam.